Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuhakikisha Watanzania wengi wanapata fursa ya kushuhudia shindano la kumtafuta mrembo wa Tanzania, viingilio vya shindano hilo vimeshushwa maradufu. Punguzo hilo limekuja ikiwa zimesalia siku chache kufikia Septemba 8, ambapo shindano hilo litafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Julius Nyerere. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya The Look na mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania Basila Mwanukuzi ameeleza kuhusu punguzo hilo.
150,000 mpaka 70,000. VIP imetoka 100,000 hadi 50,000 na kawaida imetoka 70,000 hadi 30,000. Kwa hiyo tunaamini kila Mtanzania hawezi kukosa 30,000 au 70,000 kuja kushuhudia. Nia sio kupata faida, lakini nia ni kuenjoy na kufurahia platform ya Miss Tanzania na warembo wetu wakanufaika kupitia jukwaa la Miss Tanzania.
Mwanukuzi ameeleza kuwa punguzo hilo limekuja kufuatia kupata uwekezaji wa taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Amesema kwa mwaka huu kutakuwa na mataji matano ambapo washindi wake watakuwa mabalozi wa utalii. Kwa upande wake, mtendaji mkuu na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Profesa Dos Santos Siayo aliwaasa warembo hao umuhimu wa kutunza misitu.
Ushiriki wetu mwaka huu unalenga kuwaomba, kuwataka mfanye mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, tunataka mtumie weledi wenu, uwezo wenu wa kitaaluma, nafasi yenu katika jamii, msaidie kuhimiza uhifadhi wa misitu. Jambo la kwanza, misitu yetu ihifadhiwe, tuboreshe miundombinu yetu katika misitu yetu, tuhifadhi misitu yetu, msaidie kutangaza hivyo, muhimize kila mtu, jamii tuelewe hivyo. Jambo la pili, tunataka msaidie kuitangaza misitu yetu, mazuri yake, ili itumike kutoa huduma za kiutalii. Yaani tuitumie misitu yetu kwa ajili ya utalii.
Kesho Septemba 3, warembo hao watatembelea msitu wa Amani uliopo wilaya Muheza mkoani Tanga.